Madam, si wanakuwa wanaimba hivi, KUBWA JINGA, KUBWA JINGA. Madam, nakuwa nasikia raha, nasikia raha moyoni.
Sasa kuanzia leo usicheze tena na wale watoto, na kuanzia leo ukikutana na watoto wakakuita KUBWA JINGA, waambie nyie, mi sio KUBWA JINGA, naitwa Zaga.
Asante. Kwamba mimi sio KUBWA JINGA, naitwa Zaga.
Ndio
Mimi sio KUBWA JINGA, naitwa Zaga.
naitwa Zaga.
Mimi sio KUBWA JINGA, naitwa Zaga. Mimi sio KUBWA JINGA.
Basi sasa, yaani ukifanya hivyo na kuanzia sasa hivi mimi nakuahidi nitakuwa nakufundisha na utabadilika, ambapo hata kukutana na hao watoto wenzio wao wenyewe watakushangaa.
Madam, mimi siwezi kuacha kucheza na watoto wenzangu. Mimi nacheza peke yangu. Tacheza na nani kombolela?
Hacha sasa kulia, acha kulia. Kuanzia leo utacheza na mimi hapa, sawa?
Madam, tutacheza wote kombolela.
Ndio, tutacheza wote, na kuanzia sasa hivi maisha yako yanatakiwa ubadilike, uwe mtu mpya kabisa. Na kuanzia sasa hivi mimi mwenyewe nimejitolea kuwa na kufundisha.
Haya, mimi lakini tunakuwa tunacheza wote. Usisahau ulisema utanifundisha kucheza dama. Nakumbuka ulisema utanifundisha kucheza dama ile ya kuruka wa chada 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 chada.
Ehe,
Umeelewa?
Sawa.
Ehe, nikusikilize nini?
Naomba univumilie, unipatie japo siku mbili, nipambane, nihangaike ninavyoweza, nipambane kwa marafiki zangu, kwa washikaji zangu huko ninapoweza, nipate pesa yako nikupatie.
Miezi 3 umeshindwa kurudisha pesa yangu. Siku 2 utaweza?
Nimeomba univumilie hizo siku mbili, nihangaike tena. Utakuja hapa nyumbani, mimi mwenyewe nitakugongea asubuhi kabla sina shuleni, nitakugongea nyumbani kwako, nitakuletea hiyo pesa.
Sasa nisikilize. Unahitaji siku 2, si ndio? Nakupa siku hizo kama macho. Mbili kama macho. Na ninaanza kuhesabu kuanzia sasa hivi. Pesa yangu isiporudi. Pesa yangu isiporudi, na kuhakikishia wewe nitakufanya kitu kibaya na shule utaipoteza.
Tutakuwa tunasoma, tukimaliza kusoma tunacheza.
Haya, utaniletea na pipi.
Ah, hapana. Sasa hivi we usile pipi. Pipi sasa hivi waachie watoto. Yaani sasa hivi hatakiwi hule kabisa pipi.
Madam, sitaki, nataka pipi tamu, pipi tamu, nataka pipi, nataka pipi,
Basi sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Nitakuletea pipi, ila niahidi tu kwamba hautacheza tena na watoto.
pipi, big bomb. Mimi sichezi tena na watoto, nataka uniletee big bomb, big bomb na chocolate.
Nitakuletea.
Big bomb na chocolate.
Ndio.
Kama hivyo madam, sawa, na mimi nitaacha kucheza na watoto.
Ila sasa niahidi kwamba sasa hivi hautacheza na watoto. Ukicheza tu na watoto sikuletei.
Cheji na watoto, wananiletea pipi na chocolate. Nikikutana na watoto naambia mimi sio mtoto, cheji na nyinyi.
Kumbe utakuwa umenielewa.
Mwambia mimi sio mtoto, cheji na mimi. Lakini fatafata tapiga.
Kumbe umenielewa.
Madam.
KUBWA JINGA, KUBWA JINGA, KUBWA JINGA, KUBWA JINGA, KUBWA JINGA, KUBWA JINGA.
Afadhali mwalimu nimekukuta. Habari yako?
Nzuri.
Wako hauendani na matendo yako wewe. Binti mzuri, binti safi. Wewe kweli ni wakutumia muda wako kumfikiria yule chizi? Una shida gani wewe?
Hicho sio kilichonileta. Kilichonileta hapa ni jambo moja tu, na sio hayo unayoyazungumzia.
Sasa wewe, hivi kilichokuwasha ni kitu gani? Kutoa miguu yako na kuja shuleni kumwombea yule chizi ili arudi kusoma? Hivi unajua sisi walimu tunapitia shida gani kuwafundisha wale mataira? Mwehu yule mtu hajijui, haelewi chochote. Wewe sio bure, huwezi kuhangaika hivi bure kwa sababu ya ule mwehu chizi mento KUBWA JINGA. Yaani wewe utakuwa unampenda. Yes, ni kweli utakuwa unampenda, ndio maana unahangaika kumfikiria yule chizi.
Dada,
Abe.
hivi unafahamu kuwa Zaga ni kijana wa makamu yetu sisi?
Hivi ni Zaga gani unayemzungumzia kwanza?
Zaga yule KUBWA JINGA.
Ah, kumbe yule mtoto.
Ndiyo dada.
Imekuwaje?
Lakini dada, Zaga analelewa na mwanamke.
Unaona mwanamke?
Ndiyo dada. Na mwanamke huyo sijui kama unamfahamu vizuri. Anaitwa Linda.
Linda. Linda gani huyo?
Linda yule kijumbe mkusanya upato.
Ah, kumbe yule dada ndo anaishi na yule mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nisikilize, kama unataka yule chizi arudi pale shuleni, kuna moja tu.
Lipi hilo mwalimu?
Ukifuatisha ninachokitaka pale shuleni atasoma, lakini si kusoma tu, nitamsimamia. Na si kumsimamia tu, nitahakikisha anaelewa kila kitu nachotakiwa kifanye. Lakini uhakikishe tu unanikubalia.
No. Yaani wewe kama mwalimu sikutegemea kitu kama hicho kutoka kwako.
Sasa mimi nifanyeje? Mtu kama hajitambui, mtu haelewi chochote, yule taira mwehu, kama unamuita KUBWA JINGA, mimi nikatae? Halafu isitoshe, mimi ni mwalimu, professional mwalimu, nimefundishwa mbinu za kuwafundisha watu tofauti tofauti, lakini siyo yule chizi. Yule chizi mimi siwezi kumfundisha chochote.
La. La. Kwa sababu ya walimu wapumbavu, baadhi yenu ndio mnasababisha sifa za walimu zote, kwa sababu tu ya walimu wachache na wapumbavu kama wewe. Sasa nisikilize, yule hatasoma tu, sawa? Utake usitake, na hicho kitu unachokihitaji kwangu mimi hakiwezekani.
Nisikilize sasa, unaenda wapi?
Pumbavu kabisa.
Unaenda wapi sasa? Nisikilize, fanya unavyojua. Yule mimi ndo nasimamia kila kitu, mimi ndiye mwalimu, nimeshikilia mpini. Kama unataka uchizi arudi shuleni, nifuatisha ninachokuambia. Unafanya mtu chizi unampenda, mwalimu chizi unampenda, binti safi mzuri, kila kitu umejaliwa, mtu binti mashallah, kila kitu unacho, unajifanya una
Mbona hii ni hatari.
Na tunapoelekea dada, atapoteza masomo yake.
Na inavyoonekana hata mzazi wake hajui hili swala kwamba huyo kijana anaishi na huyo mama. Sasa afadhali umeniambia mapema. Cha kufanya mimi lazima nimfikishie taarifa kwa sababu ni jirani yetu. Lazima nikamweleze ili tujue tutatatuaje hili tatizo. Umenielewa?
Ndiyo dada.
Basi sawa, baadaye basi.
Haya sawa dadangu.
Haya.
Karibu shoga yangu, maana una muda sana hujakanyaga hapa kwetu.
Kwa tu silo.
Sio tusi, nakwambia ukweli, na ukiona umekanyaga hapa kwetu. Basi karibu.
Hata bila karibu. Hivi wewe na ujanja wako wote kutembea kote ndio kuja kutembea na KUBWA JINGA kweli?
Kwanza samahani, Kubwa Jinga ndio nani?
Nimeshasema kwamba ni Kubwa Jinga, wewe ndo wakutembea, yaani ujanja wako kote.
Huyo haiti Kubwa Jinga, huyo anaitwa Zaga. Alafu kwani nini cha ajabu? Mimi kuwa naye au yeye kuwa na mimi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kote ulikotembea kote kule umekosa wanaume eh?
Yaani shoga yangu, mimi nilijua umekuja hapa kwetu kwa sababu una muda mwingi hujakanyaga hapa. Nilijua umekuja tutapiga stori za maana. Leo unakuja na mada gani tena? Mbona yule ana haki? Au yeye astahili kuwa na mtu? Astahili kuwa na mpenzi? Kwanza mimi ni rafiki yangu tu. Hapo sijaona ubaya wake.
Kwa ndo umependa.
Kwa hilo sijui. Naona na ulikotoka umejipanga kweli shoga yangu.
Lazima nikwambie, kwa sababu kwenye haki lazima nitendee haki. Kule wanaume kote kule umekosa haswa, ndio unakuja kutembea naye. Kwanza ujiangalie hadhi ulionayo, haufanani haswa.
Kwani shoga yangu, hapo cha ajabu ni kipi? Astahili kuwa na mimi au mimi sistahili kuwa naye? Mbona mimi naona kawaida tu. Siku zote mapenzi ni upofu, na pale mtu anapopenda huwa haoni wala hasikii chochote. Au naona mtaka?
Kwa hadhi gani alionayo mimi?
Maana naona tangu nimeingia kuwa na mahusiano na Zaga limeshakuwa gumzo.
Yaani kumbe unazilisha haswa.
Tukiachana na masomo, kila mtu anasoma kwa malengo, na mimi malengo yangu nasoma ili nimalize shule nije nikuoe. Wewe umejaa kwenye moyo wangu, na lengo la kufanya hivi nimalize masomo, mimi nawe tutengeneze maisha ya baadaye, bado mapema. Mimi naomba unielewe.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unipe muda.
Haya hayo kila siku ndo wanawake huwa mnayasema. Kwani nyinyi hamna mabwana? Mimi nimekuambia hivyo kwa sababu nakupenda, umejaa kwenye moyo wangu, nahitaji kutengeneza maisha mimi na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuambia naomba unipe muda.
Tukiachana na hayo, nyuma ya pazia nyie mna mabwana.
Inaita. Inaita. Aha. Radio check, radio check. Yeah, receiving over. Nakupata, nakupata. Ah, usalama upo. Ah. Sawa kabisa. Ndio maana nikawaambia. Hebu subiri, subiri. Aya, aya, aya. Over. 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 Hivyo hivyo. Kaa hapa. Mambo ya usalama hayo. Karibu mke wangu, mwenyekiti kipenzi kabisa. Hapa nilikuwa nawasiliana kuhusu mambo ya usalama.
Huo usalama uko wapi?
Lakini mke wangu, mbona kama vile una hofu hofu nyingi, kuna nini?
Usalama gani unaofanya? Sasa wewe naona kazi inaenda kukushinda.
Kwa nini mke wangu?
Kwa sababu kukupatia tu hivi karibuni, kukuchagua kwamba haya sawa, kwenye huo ulinzi shirikishi umepita, lakini majukumu yako siyaoni. Hakuna kazi unayofanya. Unakoelekea ninaenda kuku
Ah, mke wangu usifanye hivyo. Nilikuwa niko kule kwenye usalama sehemu nyingine, napambana na majambazi. Alafu majambazi ni makubwa, makubwa. Ungeniona. Hii. Ungenipongeza mke wangu. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa niko kule na ndio maana hukuniona mke wangu.
majambazi gani? Kama nakuta huko binti wa watu huko anagaragazwa na wanawake. Wewe si unamjua Tenda?
Tenda.
Tenda.
Tenda. Ni kama namjua.
Tenda nimekuta anapigwa mume wangu.
Tena wanawake wamemkalia wako wanapiga nusu kumuua. Yaani kama Mungu tu nikapita hiyo njia ndio kukuta kwa anampiga. Yaani wanawake yaani sijui walichokuwa wanamfanya tena ni nini. Kwa kubeba waume za watu amezidi.